Na mtazamaji, ni viongozi mbalimbali wakizungumza katika eneo la Kibra baada ya kutembelea wafanyakazi hasa wafanyabiashara katika ile soko la Toi. Kumbuka ni taarifa ambayo tunaifuatilia, tutakufahamisha bila shaka katika taarifa zetu jinsi inapojiri, na ikiwezekana pia tutakuwa tunarejea tena katika eneo hilo la Kibra. Naam, tusonge mbele. Walimu wa chekechea ECD katika kaunti ya Machakos wanaitaka serikali ya kaunti kutekeleza mpango wa huduma, wakitaja masharti yao ya sasa kuwa ya kuwakandamiza na kuwakatisha tamaa. Mwenyekiti wa kitaifa wa muungano wa walimu wa chekechea Lawrence Otunga akizungumza kwenye mkutano wa walimu wa ECD mjini Machakos alikashifu kaunti hiyo kwa kutozingatia waraka wa tume ya kuratibu mishahara ya wafanyakazi wa umma SRC inayoagiza kwamba walimu walipwe kulingana na viwango vyao vya elimu. Katika taarifa kwenye vyombo vya habari, Otunga aliwashtumu maafisa wa kaunti kwa kuficha mpango wa utumishi wa walimu, akionya kwamba ikiwa kaunti haitachukua hatua za haraka, walimu hao wataandamana hadi katika ofisi ya gavana kutaka kuchukuliwa kushinikiza sa kutekelezwa kwa mpango huo.
Gavana wetu Wavinya, tunakuomba ukumbuke walimu wa chekechea. Tunafanya kazi kwa kujitolea sana, ukiona kwamba tulisoma na tukafaulu na tukahitimu. Wengine watu hapa wako na madigrii zao, wengine wana diploma zao, lakini malipo duni sana.
Your Excellency the Governor, we are pleading with you, implement the scheme of service. Just implement the scheme of service. And then, our dear Governor, when it comes to payment of our teachers, just pay them according to their qualifications.
There are people who are surrounding you wamekataa walimu asikufikie. Wamekataa walimu wasikufikie. But as a union, we are going to lead them. We will open your door and sit down with you.
Na hizi shule ziko na watoto wengi sana. Unapata mwalimu ako na watoto over 80. Ako na 80, wengine wako na 100. Kwa hivyo tunauliza gavana kama itawezekana uongeze mwalimu wa pili.
Na huku zikisalia siku kadhaa tu baada ya hafla ya kitamaduni ya Manyatta Festival kufanyika katika eneo la Yare kwenye kaunti ya Samburu.